Jambo la kwanza kabisa nawapongeza nyie wananchi. Jamani, simjipongeza kwa makofi. Watu mmejifinya kisaiga. Azuli musaiga wane ngogo la nyuma harale. Amekuwa akinikaba kweli kweli, huyu hapo ananyosha mkono. Hiyo shule ilikuwa ikituuma sisi wote. Lakini pia baada ya serikali kuona namna gani wakaleta milioni 100. Tunaposema diwani amefanya, ndugu zangu, amefanya kweli. Kwani Mheshimiwa Rais anafahamu kuna shule inaitwa Magena? Mimi ndio ninayejua Magena, mbunge ndio anayejua Magena. Tukipeleka kwa mama nasema wawakilishi wangu huko chini wawili walivyosema, peleka fedha hizo. Na ndio maana tumeleta milioni 100 hapa. Zimefanya kazi kubwa. Nitumie nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana kwa niaba yenu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Na sisi ndio wasemaji wake huko chini. Na nikiwa kama mwenyekiti wa halmashauri lazima nisemee halmashauri, alafu nitakuja pia kwenye udiwani, tutashuka chini, lakini mwishoni nitawapa na zawadi pia. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais kwenye halmashauri yetu amefanya kazi kubwa sana ndani ya miaka miwili. Katupatia fedha tofauti na soko linalojengwa bilioni 9.5, katuletea fedha za maendeleo bilioni 8.9 kwenye halmashauri yetu ya mji. Sasa ukichukua bilioni 8.9 ongeza na hii 9.6 utapata hapo majibu ya kwenda mbele. Nimeona cheki ameshika calculator pale. Lakini hizo ni tofauti na hizi bilioni 1 na milioni 500 za boost ambazo zinaendelea sasa hivi. Na nataka niwaambie kwenye lile soko, nitumie nafasi hii pia kuwatangazia, bado hatujaweka utaratibu. Utaratibu utawekwa wa kawaida ambao hautakuwa na upendeleo. Kwa hiyo anayetaka kibanda tutatangazia umma, wala hawezi kusema kwa sababu mimi sina nini sina nini ndio sitapata kibanda. Hapana. Vigezo na masharti kuzingatiwa, na yataenda kwa wote, wa kima cha chini na kima cha juu. Lakini wale ambao walikuwemo wakati soko linabomolewa watapewa kipaumbele. Ndugu zangu, nataka niwaambie serikali ya awamu ya sita kwa halmashauri yetu ya mji imefanya kazi nyingi sana. Nyie wenyewe pale mjini, wakati mkitoka Buhemba, kutoka Buhemba paka hapa karibu kwa Mailo, barabara inang'ata, ukiwasha pikipiki taa au gari, yani wala hazina kazi, zile taa zinakumulikia tu. Ukifika huku mbele unajua hivi kumbe kuna giza. Na kiukweli hata mimi nikiwa natoka mjini, ikifika huku mbele unasema kumbe kuna giza. Kuna siku moja nimetoka mjini bila kuwasha taa, nikajua gari inawaka taa. Kumbe hata trafiki angenikuta njiani angesema mbona gari yako haina taa? Ni kwa sababu ya taa ziko barabarani. Zile taa zimewekwa kwa ajili ya kumulikia wananchi, sisi ndio tunazitumia, japo wapo wahalifu. Wapo wahalifu. Na kupitia vyombo hivi vya habari, niombe sana, niombe sana, kama kuna mtu anajua anahusika, anajihusisha na wizi na hujuma ya zile taa, aache mara moja tafadhali. Yaani aache mara moja. Na kama kuna mtu tunamfahamu, tumwambie aache. Zile taa ziko 135, lakini ziko karibu ni shilingi milioni 500. Taa moja na fedha nyingi sana, karibu milioni 4, kitu kama hicho. Imeleta kwa faida yangu mimi na yako wewe. Sasa mtu mmoja asiyekuwa na akili timamu, asiyependa maendeleo, anaenda kupanda na toa ile betri. Ni kama yule tuliyesikia ameenda kuiba transformer. Kama transformer imewekwa hapo inamulikia watu, wewe unapanda juu kwenda kuiba transformer. Hivi akili yako ina akili? Ni sawa na huyo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kama kiongozi wa halmashauri kwanza kukemea kwamba na sisi tunakilaani kitendo cha wale vijana ambao wameenda kuiba betri, na sasa taa fulani kama mbili hivi haziwaki kwa sababu watu wameiba betri zile. Na serikali tunashukuru Wanaendelea kufuatilia. Sasa mtu kama huyo akishawekwa ndani aseme jamani, njoo unisaidie humu niko gerezani, njoo unitoe, kweli nafia humu ndani. Wakati yeye kaiba taa, katusababishia sisi tusiwe na taa, tusipate maendeleo. Lakini ni mpango wa serikali sasa. Hata hawa TARURA, lami yoyote wanayoweka lazima iwe na taa. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, kwa wale wa Roman Catholic, ipo barabara imezunguka pale ni ya lami. Lakini ukiangalia hapa hata Milani, kuna fedha zimekuja pale karibu milioni 800 plus. Kipande kile ni cha lami. Lakini ndugu zangu, kwa awamu hiyo yote miradi mingine imetugusa. Ukienda kwenye miundombinu, hata hapa tu kata ya Nkende pale tuna daraja la milioni 675. Watoto wetu walikuwa wanafia pale, mto ukijaa namna ya kuvuka hakuna. Milioni 675. Hiyo ni kata ya Nkende kwenye miundombinu hasa madaraja. Lakini ukienda Kinyambi pale chini kuna daraja la milioni 540. Mpaka sasa hivi mafundi wako site. Tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kahakikisha kwamba watoto wetu hawalipi ada, hawalipi karo. Na nitumie nafasi hii kuwaomba ndugu zangu, wazazi wenzangu, sasa watoto wetu wako mashuleni, hawapati chakula cha mchana. Taratibu zimewekwa kwenye mashule, unganeni na walimu. Ile shehe ambaye anaweza kala mtoto nyumbani, kwa nini asiile shuleni? Mwalimu amesema hapa atahakikisha Magena kata yetu ya Nkende katika miaka miwili, wacha nisiseme ile iliyopita, tumeanza tuna shule za msingi 4, sasa tunazo 10. Makofi kwa diwani, makofi kwa mbunge jamani, makofi kwa Mheshimiwa Rais. Hiyo kazi sifanyi peke yangu, nafanya na mbunge, nafanya na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi ndio nilimwambia kuna kitu kinaitwa Taramroni. Sasa Taramroni iko pale, madarasa yapo ya kisasa, vyoo viko vya walimu, vya wanafunzi, tumeiweka kwenye mchakato wa kuisajili. Lakini pia nikaenda nikawaambia kuna shule inaitwa Regorio. Ukienda pale utafikiri ni sekondari, na Mwenge unaenda kuifungua tarehe 6. Tukapeleka pale milioni 40, milioni 60 kutoka kwenye mapato ya ndani. Tumekarabati shule. Mheshimiwa mbunge amepeleka milioni 17. Mheshimiwa diwani ambaye ndio mimi nikapeleka milioni 1. Kama nilivyosema siwezi kulingana na mbunge. Ila hapo alinipiga sana 17 kwa 1, lakini ndio hivyo uwezo wangu. Si ndio jamani? Lakini tukaenda Nchalo. Pale Nchalo mwanzo watu walikuwa wakimimina renta, wanaweka fito kwenye renta badala ya nondo. Sasa kesho yake renta imeanguka. Wakasema wachawi hao walioko hapa ni wakubwa sana, hatuwawezi. Bantu baroga bogomu. Yaani wanaroga mpaka madarasa haya yanaanguka chini. Lakini mimi nilivyoingia nikakuta hapa ni fito. Nikapeleka shilingi milioni 60 laki 5. Baadaye tukapeleka 40. Baadaye tukapeleka 13 laki 2 kwa ajili ya vyoo. Baadaye shule imesajiliwa. Baadaye wanafunzi wamo, walimu wapo. Regori imesajiliwa, mwalimu yupo, mwalimu mkuu na mwalimu. Nataka niwaambie kazi ziko, watu wako site wanafukuzana. Tunayo shule moja inaitwa Kemwita, iko kwenye kata yetu ya Nkende, ina madarasa 16, ina jengo la utawala, ina incinerator au kichomea taka, kazi inaendelea. Lakini sambamba na hivyo, fedha zingine karibu milioni 37 laki 5 Kemaili. Ukienda pale mafundi wanapishana tu. Wapishana tu, wanapishana tu. Maana yake mimi nikipiga huku na huku nako napiga. Kwa maana yake lazima tutafute mabomba tuwe nayo. Lakini sambamba na hivyo niliwaambia lazima pia uchague kiongozi ambaye anakuwa na uhusiano na mashirika na watu binafsi na kadhalika. Pale Kemaili nimeleta mabati 150, Nyamwino mabati 150. Nimeomba wenzetu, marafiki zetu wenye MB, Kwani hivi mtu wewe unaweza kaenda kumwambia NMB naomba mabati wakakupa? Yapo mahusiano ndugu zangu.
Kwenye shughuli hizi tunazozifanya za uongozi, mahusiano ni kitu kikubwa sana. Wale watu wameleta mabati, lakini sio hivyo tu.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.